Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Irene Uwoya, Irene Uwoya bana, baada ya kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ni wa Irene Uwoya bana, na kuandika caption ambayo kila mmoja amebaki anacheka bana. Caption hiyo ilikuwa inasema ya kwamba sitasahau siku niliyoiba kofia ya mwalimu shuleni, alafu baba akaivaa kwenda kwenye kikao cha wazazi. Sitasahau jinsi nilivyoiba kofia ya mwalimu shuleni, alafu baba akaivaa kwenda kwenye kikao cha wazazi. Je, wewe ulishawahi kufanya nini eh? Shule, kipindi upo shule bana, ulifanya nini ambacho unaweza ukakaa na kusimulia bana, kama alivyotusogezea Irene Uwoya bana, kuwa yeye hata sahau tukio hilo ambalo yeye alilifanya kipindi yupo shule bana, aliiba kofia ya mwalimu shule afu akaja nao maskani. Maskani baba akaichukua akaivaa akaenda nao kwenye kikao cha shule. Watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao, nini walifanya naona na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nao. Ulifanya nini shule kipindi upo shule bana? Moja ya issue ambayo Irene Uwoya bana ametuandikia inachekesha sana. Lakini huyu ni anti alikuja akasema kwamba baba alijua yako, akaweka emoji za kucheka. Alafu Irene Uwoya bana akaja akasema, akamtagi anti naye akaweka emoji za kucheka. Lakini Aristotle alimtagi Irene Uwoya akasema my superstar. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema wewe na baba yako wote mlikuwa wizi, akaweka emoji za kucheka. Wewe na baba yako wote mlikuwa wizi, akaweka emoji za kucheka. Lakini Irene Uwoya alimtagi naye akacheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Irene bana, I wish hapo uwe umenyoa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na baba yako akaitwa mbele kuchangia mada kabisa. Eti na baba yake bana aliitwa mbele bana kuchangia mada kabisa bana, kuwa ameiba kofia afu mwalimu mzazi amevaa kofia ya mwalimu ambayo imeibiwa shule, alafu baba yake akaitwa mbele kuchangia mada pale. Unaona bana, vipi jambo hilo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na baba yangu akasalimiana na mwalimu niliyemuibia dada Irene bana. Lakini huyu hapa jamani, jamani, hayo matukio ya shule umenikumbusha, umenifanya nicheke kwa nguvu. Nikifukuzwa kwenye nyumba ya kupanga na baba mwenye nyumba inatakiwa unilipie kodi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi nilienda na ndala shule, mwalimu akaninyang'anya, alafu nikamkuta nazo mtaani kazivaa na mimi nikamnyang'anya. Ulikuwa mkorofi eh? Yeye alienda na ndala shule, mwalimu wake akamnyang'anya, alafu akamkuta nazo mtaani mwalimu amezivaa na yeye akamnyang'anya. Je, mwalimu alienda na nini? Kwa leo mwalimu alienda peku. Kuja akasema baba ndo mwenyekiti wa wazazi jamani. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Ulifanya nini? Je, ikitokea tukio kama hili utafanya nini? Je, wewe kipindi upo shule ulifanya nini? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.